Mashabiki wa Yanga mimi nawapenda, si umenifahamu eh?
Ndio.
Na nimechezea timu yao kwa jasho, kujituma vyote, lakini hawajui kilichonitoa Yanga. Na ndio maana mimi sikutaka kuongea kwa sababu nilikuwa najua hawajui kinachoendelea, kwa sababu wameaminishwa sivyo.
Haya, wanataka kujua. Wako hapa.
Mimi nimeondoka Yanga kwa sababu ya manyanyaso.
Manyanyaso.
Kutoka Yanga kwa sababu ya manyanyaso, na imefikia hatua yani hata kama wewe kuna manyanyaso ambayo ukipitia inakuwa inafika hatua mwisho unasema bora niondoke tu, niwape stake yao, mimi nikatafute maisha sehemu nyingine, au nipumzike kwanza, alafu nijue nafanyaje.
Haya, anayetusikiliza hivi sasa, sasa nadhani ndio swali lako hilo.
Aina ya manyanyaso. Manyanyaso ya aina gani ambayo umekuwa ukiyapitia wakati upo Yanga?
Yaani kama unaweza ukatupitisha kwenye hatua, sawa? Kwa sababu kumbuka hapa una watu ambao hawajui, sawa, na wanaweza wakakukasirikia kwa sababu hawajui, na watakwambia sasa mpaka tufanye tujue, si ndio?
Kabisa.
Ukisema manyanyaso ni neno pana, lakini linaweza likavunjika vunjika zile hatua. Tutajie aina ya manyanyaso, hatua ambazo ulijaribu kuzichukua kuyaondoa manyanyaso, kwa sababu mwisho wa siku mtu akikunyanyasa hivi utataka kujua kwa nini unaninyanyasa.
Of course.
Mmejaribu hatua gani? Umejaribu kufanya nini ili mpaka utufikishe hatua unasema kwamba jamani, ikafika sehemu nikasema no.
Huu uamuzi aliyoufanya maybe ulikuwa uamuzi sahihi.
Mimi niliambiwa mwanzo nauza mechi.
Wewe uliambiwa?
Nauza mechi na baadhi ya viongozi, sio viongozi wote. Baadhi ya viongozi nimeambiwa nauza mechi, kama huwezi kucheza mpira rudi kwa Mpemba huko. Si umenifahamu?
Ngoja.
Matusi yakawa mengi, lakini nikaendelea kuvumilia, lakini yote haya ikawa haitoshi.
Hii ilianza lini?
Imeanza muda.
Hii unaambiwa unauza mechi.
Nauza mechi. Si umenifahamu? Viongozi wanasema, baadhi ya viongozi wanasema Fei anauza mechi.
Unafuatwa baadhi ya viongozi.
Kama siwezi kuwataja.
Na huwezi kuwataja hapa. Lakini unawajua.
Na wajua vizuri, na nishakutana nao na nishawaambia kama bana, mmeniambia 1 2 3.
Kwa nini walikuwa wanakuambia unauza mechi?
Siwezi kujua.
Walikuwa wanasema pembeni au walikuwa wanakufuata wewe mwenyewe kukuambia kwamba unauza mechi?
Hawanifuati mimi. Hawanifuati mimi. Walikuwa wanaongea na ni mtu ndani ya ile kamati yao au ndani ya uongozi wao alikuwa ananipa yale maneno ananiambia, lakini mimi nikaona acha nivumilie. Lakini nikimpigia simu mtu ambaye aliyosema anipokelee simu.
Hapokei simu.
Apokee simu zangu, nikimtumia SMS harudishi SMS.
Na ni kiongozi mwandamizi katika club ambaye ana umuhimu,
Kiongozi katika klabu mwandamizi na ana umuhimu mkubwa,
anasema unauza mechi.
anasema nauza mechi kama huwezi kucheza rudi kwenu Pemba huko, matusi yamekuwa mengi. Isitoshe mamangu anakuja, wanamzalilisha pale, anakuja yani kifupi ndio hivyo, wanamtolea maneno ya kashfa, matusi yamekuwa mengi.
Wanamdhalilishaje mama?
Mamangu mimi, unajua mama akazungumza kitendo cha ile video ya kuchukua siku ugali na sukari, kazungumza kwa uchungu. Si umenifahamu? Na ugali na sukari mimi sijala leo kwa uongozi huu, hapana. Nimekula uongozi ambao uliopita.
Mlipokuwa mambo yalikuwa magumu.
Alipokuwa mambo kabla mkataba mpya.
Kabla mkataba mpya.
Mambo yalivyokuwa magumu, mama akaniambia Fei, vumilia. Mimi mshahara miezi mitatu, miezi minne nilikuwa sipati. Na nikitaka kuvunja mkataba, nikivunja tangu kipindi hicho.
Ngoja sasa. Mara ile ya kwanza ile.
Mara hiyo ya mwanzo ambayo mimi sipati mshahara kwa wakati.
Mama akawa anakwambiaje?
Mama akaniambia vumilia mwanangu, kama riziki yako utapata. Sasa hivi timu unajua hali yake. Si umenifahamu? Stahimili. Lakini leo hii anakuja watu wanamtukana bi mkubwa.
Watu walikuwa wakimtukana bi mkubwa au kumsema vibaya bi mkubwa ni watu ambao wewe ulikuwa unawasikia.
Nawasikia na nimeona klipu zao, wanakaa na wanachama, wanakaa na wananchi, wanamtukana bi mkubwa. Hivi ingekuwa mama yako wewe ungejisikiaje?
Hili la kumtukana bi mkubwa ni lilianza mwanzo kabla ya mgogoro kuanza ama ni katika nyakati hizi za mgogoro? Kwa sababu ningetamani sana kujua
Mama walimtukana kabla mgogoro, alikuwa wanamtusi.
hata kabla ya mgogoro.
Lakini
Kwa sababu gani?
Ambayo sababu ilikuwa ni ipi? Kwa sababu kwenye ile issue ya
Yaani
mimi nimeenda kushtaki kwa wazee wangu baada ya kupitia manyanyaso katika klabu.
kwanza kwenye manyanyaso. Okay.
Nimeshtaki kwa wazee wangu, wazee wangu wakaniambia vumilia.
Ngoja, haya manyanyaso ya ule mkataba wa kwanza.
Mkataba huu sio ule mkataba ushaisha.
Ule ulishakuisha. Kule ulipitia tabu.
Huu ule nilipitia tabu.
Na mama alikwambia vumilia.
Mvumilia.
Mkaja ukaingia kwenye mkataba wa pili.
Mkataba mpya
Mkataba wa kwanza ulikuwa unasema kuna wakati unakwenda miezi mingapi haulipi mshahara.
ni 4 5 silipo mshahara. Lakini nilikuwa na mama ananiambia vumilia. Sometimes pesa yake anatoa yeye ananipa mwanangu kula. Lakini ipambanie kwa sababu mamangu mimi anaipenda sana Yanga.
Mama shabiki wa Yanga.
Mkubwa sana.
Do. Hiyo exclusive nyingine.
Mama Mshabiki wa Yanga ni mkubwa na naipenda. Katika mtu ambao alikuwa ananipa support niipambanie Yanga ni mamangu mimi mzazi.
Okay. Ukimsikiliza vizuri Fei Toto unasikia kwamba vitu vingi vilianzia kwenye yeye kutuhumiwa kuuza mechi. Na unasema ni baadhi ya viongozi wakubwa tu kwenye
Kiongozi. Yanga ni kubwa. Yanga ni kubwa.
Kuna kiongozi ndani ya timu ambaye alikuwa anafanya hivyo.
Kiongozi ndani ya timu Afanya hivyo.
Ulipata nafasi ya kuzungumza naye kwa maana bwana, nimesikia maneno 1 2 3.
Nimekaa naye.
Okay.
Na nikamueleza umenifanyia hivi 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 na hivi. Akasema tusameheane, nikamwambia mimi nishakusamehe. Mimi kukusamehe? Nishakusamehe, ila tu ninachoomba mimi na wewe tumalizane niondoke. Lakini hakutaka.
Aha, kwa hiyo wewe hata ulipopata nafasi ya kuzungumza naye amkuzungumza katika
Nilimueleza matatizo yangu. Nimeeleza matatizo yangu nilikuwa nayo na yote ambayo alikuwa ananifanyia nilimueleza na nikamwambia, na mashahidi wapo. Na nimemwambia 1 2 3, alikuwepo yeye na makamo wake. Lakini hapo wanavyoaminisha tu kwamba mimi namkimbia. Mimi simkimbii kwa sababu mimi sijaua. Mimi nimekaa naye na nimezungumza naye na nimemwambia. Nimekaa naye masaa 6. Nimezungumza naye. Masaa 6 nimezungumza naye.
Hapo namzungumzia rais wa club.
Rais wa club nimekaa naye na makamo wake, na makamo wake.
Okay.
Nimekaa.
Umekaa nao masaa 6, unaomba nini? Unataka nini?
Nimemwambia kwanza vitu ambavyo alikuwa ananitendea rais. Simenifahamu? Nimemwambia, akaniambia bwana tusameheane. Nikamwambia mimi nishakusamehe. Si ndio? Kwa sababu Yanga sio ya Harris. Yanga ni ya ina watu wengi nyuma. Simenifahamu? Kwa hiyo mimi nikamwelezea matatizo yangu, akaniambia tusameheane, nikamwambia mimi nishakusamehe, lakini sasa siwezi tena kurudi. Mimi ninachokuomba tukae chini hapa nilipofikia mimi pana panatosha.
Akasemaje?
Akanambia sisi bado tunakuhitaji. Nikamwambia sawa, hata kama mnanihitaji, lakini mimi nafsi yangu haitaki tena. Nikamwambia basi sawa, nipeni siku 3 nikakae na familia yangu. Si umenifahamu? Nizungumze nao. Watachonishauri nitakuja kuzungumza na nyinyi.
Kwa hiyo Fei, kama nimekuelewa vizuri, msingi wa mgogoro wako na Yanga sio maslahi ya kimkataba.
Mkataba nimefunga mimi.
Kwa hiyo huna shida na vipengele vya mkataba kwa maana ya maslahi, mshahara, kile ulichopata wakati wa kusaini signing fee, hapo pako sawa. Shida ni kwenye manyanyaso.
Mimi sina, mimi shida ipo kwenye manyanyaso.
Okay.
Sio shida ya mshahara.
Okay.
Mshahara nimefunga mimi. Si umenifahamu? Mkataba nimefunga mimi. Si umenielewa vizuri? Mshahara ni wangu mimi. Lakini watu wote walikuwa hawajui mimi nachukua kiasi gani. Lakini nilikuwa napambana kwa jasho na damu.